Jay Melody kwangu ni mtu special kwa sababu ni mtu nimemuona kuanzia nyumbani on ground. Kwa hiyo kwangu mimi kikubwa ni kuona jinsi gani anakuwa kwa miaka yote hiyo. Ni mtu ambaye nimekutana na wazazi wake, nimemwona akiwa anafuga kuku kamshoot. Amenieleza jinsi gani alikuwa anatembea umbali mrefu sana kwenda THT kutafuta nafasi mpaka siku alipoipata.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kwangu naona ni ukuaji wa kijana wa Tanzania kutoka Tandale, na wewe ambaye uko Tandale sasa hivi, uko Mabibo, uko Mbagala, uko Nanjirinji, popote ambapo uko, Jay Melody ni story ambayo inatakiwa kuonesha kwamba na wewe unaweza.
Okay, nimefurahi sana kusikia kwamba unamjua from the scratch, lakini vile vile natamani kusikia sasa kutoka kwako kwa sababu Jay Melody amewahi kutuambia kwamba kipindi yuko THT kuna namna mambo yalikuwa anaenda kama hapendi hivi, lakini alikuwa hana kauli kwa sababu amewahi kusema kwamba kuna ngoma zake nyingi sana ambazo Nandy ameimba, yeye ndo alikuwa anaandika na zinachukuliwa bila kuwepo na utaratibu mzuri.
Okay.
Kipindi upo THT na marehemu Ruge bado yuko hai, rest in peace. Vipi, kuna namna ulikuwa unamuona Jay Melody labda ananyongonyea kuwepo THT licha ya kupewa nafasi?
Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa THT, nilikuwa Clouds. Nilitumwa kufanya documentary ya THT. Siwezi kuzungumza vizuri, sitokuwa mtu sahihi kuzungumzia mahusiano ya Jay Melody na nyimbo zake na Nandy, you understand? Lakini mimi naamini tu kwenye kila sehemu ya kazi kuna changamoto zake, na bila hizo changamoto huwezi kukua. Kwa hiyo mimi naamini changamoto zozote ambazo mtu anakutana nazo kwenye maeneo yake ya kazi zinamfunza kukua zaidi. Kwa hiyo mimi I'm proud kwamba anapata nafasi ya kukua na anakutana na changamoto.
Okay, nowadays, kumradhi kidogo.
Bwana,
Nowadays tunaona uko karibu sana na comedians. Umekuwa mtu ambaye pia umejichanganya kwenye content za upande huo. Na tuliona mitandaoni kulikuwepo stories zilikuwa zimeanza kuwepo kwamba wewe pia una mahusiano na moja kati ya macomedians wetu wa Tanzania.
Ndaro. Achaneni ujinga bana. Ndaro mchumba wake Tunda, wanaitwa Tundaro. Wanaitwa Tundaro. No, hapana, sina mahusiano yoyote zaidi ya urafiki na undugu. Na pia najifunza mambo mengi sana kutoka kwa Ndaro, kwa Dula, kwa Chad. Wananifundisha mambo mengi sana kwenye content creation. Nimejiassociate na comedy muda mrefu, sio sasa hivi, ila tu tuseme sasa hivi kama nimerudi zaidi, lakini zaidi ni kujifunza tu, lakini he's my brother and I'm proud of the steps ambazo Ndaro anazitengeneza kwenye career yake. Yeah.
Okay. Meena, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umefanya kazi na Mwijaku kwa muda mrefu kinoma.
Mwijaku tena.
Mlikuwa naye pale Clouds kwa muda mrefu kweli kweli.
Kaka utaniuliza habari za kila mtu.
Sasa aliondoka Clouds, natamani kujua wewe kwa ulivyomzoea na vile vimbwanga vyake na nini, ilikupa shida kiasi gani kuishi mbali na Mwijaku wakati ameenda kujiunga na familia ya Crown Media?
Sipendi kuongea uongo, hainipi shida yoyote. Lakini mimi nafurahi nikimwona mtu yoyote anakuwa na anachukua steps ambazo zinamsaidia kukua. So mimi I'm happy for Mwijaku na ni ndugu yangu, we are family, Mungu ambariki sana. I'm happy. Yeah, I'm happy.
Hiyo umezungumzia kuhusiana na documentary ya Jay Melody. Tumeona documentary sasa zinauzika sana. Tuliona pia documentary ya Kanye West, kuna cameraman wake ambaye alikuwa anamchukua video from the scratch
Yeah. You're deep. I like that. I like that.
mpaka ikanunuliwa na Netflix kama sikosei, baadaye ikawa ndo documentary ambayo imeangaliwa zaidi duniani.
Yes, true.
Kwa kwenu nyinyi hapo mmeiangalia kwa upande upi ya documentary ya Jay Melody?
Kwanza sijaiona, natamani kuiona na halafu nitoe ushauri namna gani documentary yake inaweza kuwa promoted, kwa sababu mimi pia nimeshawahi kurelease documentary yangu. So yeah, but I'm happy. Ni steps ambazo wasanii wa duniani wanafanya. Siku hizi life is about documentation, yani kila kitu unachofanya unatakiwa kurekodi kwa sababu hujui utakuwa nani kesho. Na ndio alichokifanya Kanye West. Yani alikuwa hajui kwamba atakuwa maarufu. Kanye kwenye documentary yake unamuona kabisa ndo kwanza anaenda kwenye ile record label ya Jay-Z, anajaribu kuplay muziki wake amuelewe, anaondoka. So ni muhimu kujidocument kwenye vitu ambavyo unavifanya kwa sababu moments huwa zinapita, lakini history and legendariness stays forever.
Na pia uwezo wako kwenye filamu tumeona kwa madili yote nje ya nchi ambayo yanakuja.
Inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo, ndo ninachoomba. Siwezi kusema kama anakuja, sijayaona, lakini namuomba Mwenyezi Mungu iwe hivyo, na si kwangu tu, kwa Watanzania wengi ambao wanafanya vizuri kwenye career hiyo ya uigizaji na career nyingine.
Okay, mimi naamini utakuwa umechoka, unatamani kwenda kutulia.
Huyu bro wangu hapa alikuwa na swali, hebu ngoja tumpe kwanza.
Okay.
alishaniuliza, lakini pia labda ni alishaniuliza, lakini pia labda uweze ukalikazia kidogo kwenye swala la combination yako ya wewe na Ndaro, ni kwamba yes, kwamba ilikuwa ni Kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanahisi kwamba ilikuwa ni tangazo la kuweza kutangaza simu fulani, lakini sasa ninachotaka kujua ile combination yako ni wewe baada ya kupewa kwamba ni itakuwa fit ukiwa na Ndaro au pia kuwa na kitu kingine kukutana na TX Dula pia na wasanii wengine.
Wameshaliuliza bana, Ndaro tena. Ndaro tulianza kwa sababu of course tulikuwa wote tupo kwenye kampuni ya simu tunaitangaza pamoja na Dula. Lakini baada ya kujaribu clip moja ambayo tulikuwa tunatangaza hiyo kampuni ya simu, tukaona kabisa kama chemistry imeeleweka hivi, kama wana wanaelewa, na ukiwa content creator mzuri unawapa watu kile wanachokitaka. Kwa hiyo tukaendelea kutoa kile ambacho wanakitaka, ila sometimes bongo sarcasm inakuwa ngumu, yani kuona kwamba hii ni matani inakuwa ngumu, ndo watu wanaanza wanachukulia serious kwamba mbona umeita Ndaro baby, oh baby wako, lakini me I'm happy, I'm learning.
Chukulia serious zaidi.
Yani kwenye haya maisha kila mtu ana kitu cha kukufunza. Kwa hiyo mi Ndaro, Dula wote wananifunza vitu vingi sana every single day. Kwa anayetazama ajue tu niko najifunza na naendelea vizuri, na natamani na wao wakikutana na watu ambao wanaweza kuwafundisha kimoja ama viwili wachukue fursa hiyo kujifunza. Yeah.
Kama mwanamke naona na pia kama entertainer, kama mtangazaji, ukiondoka bila hili swali itakuwa hatujafanya unyama. Itakuwa good zaidi endapo utatupea ngoma tano ambazo zimekuwa ni favorite kwako kwa upande wa kina dada kwa kuanzia mwezi wa kwanza 2024 mpaka mwezi wa saba ambao tumeukata mwaka kati.
Kweli lipi hilo?
Asante.
Kuzifikiria sasa hivi ni ngumu, lakini kuna msichana anaitwa Sue, I think. Ni msichana ambaye namkubali sana nyimbo zake. Low key but smart, very talented. Naamini huu mwaka pia ni mwaka wa Yami, kutokana na jinsi alivyoanza. Ukiona msanii kila ngoma ambayo anashirikishwa na Butua, ujue hiyo time ni ya kwake. So big shout out kwa Yami. Zuchu is doing amazing. Game yake imekaa kwenye level ambayo iko juu na kwa muda mrefu ameweza kumaintain, and I'm proud of her. I'm proud of Nandy. Maua na ngoma na Nandy sasa hivi unyama. Mimi Mars amepitia changamoto lakini ameweza kurudi on track na anafanya poa. I'm proud of her. Msichana yote ambaye anafanya mziki mimi sasa hivi na namfurahia kwa sababu najua kwamba ilikuwa ngumu before. Ulikuwa unachukulika kama muhuni na vitu kama hivyo. Sasa hivi dunia kama imefungua chance hivi kwa wasichana kufanya mziki. So mimi hao ambao wanafanya wote na wakubali na wasupport na waendelee ili watu wengine waelewe kwamba mziki ni biashara na wengine wengi wajitokeze zaidi.
Umemgusia Yami hapo, na watu wakisikia neno Yami wanaona kitovu. Je, wewe pia unapenda namna anavyo dress?
Mi yani siwezi kuwa specific kuhusu namna ambavyo mtu ana dress, lakini kwenye mziki kuna branding, pengine ndo branding yake. Me, I'm just happy with the music kwa sababu mi na focus kwenye kazi ambayo ana put out huko nje. Ukitazama hatofautiani na kina Ayra Starr, kina Tyla, na ndo ambao wanafanya vizuri sasa hivi Afrika. So me, I like her game and I think this is her year.
Thank you, thank you.
Thank you very much.